Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya asilimia 70 kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Mheshimiwa Mwenyekiti, maoni na ushauri wa kamati. Mheshimiwa Mwenyekiti, kamati inapongeza serikali kwa kuongeza fedha za miradi ya maendeleo kwa Wizara ya Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano kutoka shilingi trilioni 4.2 kwa mwaka 2018/2019 hadi shilingi trilioni 4.8 kwa mwaka wa fedha 2019/2020. Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na ongezeko la fedha la takribani asilimia 14, fedha zilizotengwa kwa ajili ya miradi ya maendeleo ya sekta ya ujenzi kwa mwaka wa fedha 2019/2020 kuna upungufu wa shilingi bilioni 772 404 milioni 748 873 na senti 38, ambayo ni sawa na asilimia 39.08 ya fedha za miradi ya maendeleo sekta ya ujenzi zilizokuwa zimeidhinishiwa mwaka wa fedha 2018/2019. Kamati inashauri serikali kutafuta fedha hizo ambazo zimekuwa pungufu shilingi bilioni 772.4. Fedha hizi zitasaidia kuongeza kasi ya ujenzi wa miundombinu ya barabara nchini ambayo bado imekuwa ni changamoto ya kutokupitika kwa wakati wote. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa upande wa fedha za miradi ya maendeleo kwa sekta ya mawasiliano hakuna fedha yoyote iliyotengwa. Hata hivyo, kamati ilielezwa kuwa fedha hizo za miradi ya maendeleo zitatolewa toka katika fedha za mkongo wa taifa wa mawasiliano. Kamati inasisitiza kuwa ni muhimu fedha hizo zitolewe ili kuendeleza miradi muhimu iliyokuwa inaendelea kama vile mradi wa anwani za makazi na misimbo ya posta. Mheshimiwa Mwenyekiti, sekta ya uchukuzi. Kuhusu ujenzi wa reli nchini, kamati inashauri yafuatayo. Kamati bado inaendelea kusisitiza ushauri wake kuwa mradi wa ujenzi wa reli ya kati kipaumbele kiwe kwenye reli yenye matarajio ya mzigo mkubwa ili kutengeneza mazingira ya serikali kurudisha fedha zitakazokuwa zimewekezwa. Aidha, kamati inaishauri serikali kwamba reli hii ijengwe kwa kuzingatia faida za kiuchumi na kipaumbele zaidi ziwekwe kwenye tawi la Tabora Kigoma, Uvinza Msongati, Kaliua, Mpanda, Karema na Tabora Mwanza. Mheshimiwa Mwenyekiti, ujenzi wa reli ya kati uende sambamba na ununuzi wa vichwa vya mabehewa ya treni ili mradi utakapokuwa umekamilika kwa sehemu ya Dar es Salaam hadi Morogoro, huduma za usafirishaji zianze mapema. Mheshimiwa Mwenyekiti, mafunzo mbalimbali ya uendeshaji wa treni pamoja na uratibu wa matumizi ya reli mpya yatolewe ili mradi utakapokamilika pawepo na wataalamu wa ndani ambao watakuwa tayari kupokea na kusimamia mradi huu. Serikali ihakikishe mradi wa sehemu ya Dar es Salaam hadi Morogoro unakamilika kwa wakati kwa mwezi Novemba 2019 kama mkataba na mkandarasi unavyoonyesha ili kuepuka gharama zaidi.
Subscribe MCL Digital.